Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EMMAGRETH, karibu katika mfululizo wetu huu wa vipindi pendwa kabisa vya mahusiano. Kipindi kilichopita tulijadili kuhusu sifa ama vigezo vya mwanaume au mume mtarajiwa kwako wewe, ewe binti. Sasa leo tunakuja na sehemu ya pili ya mada hii ya vigezo ama sifa muhimu za kuzingatia kwa kijana wa kiume ambaye unamtizama binti ili uweze kujua, je, huyu binti nitaweza kutembea naye katika safari ya mahusiano? Nitaweza kutembea naye katika safari yangu ya ndoa? Nitaweza kujenga naye familia yangu, familia iliyo bora? Naam mwalimu, karibu tena katika kipindi chetu cha siku ya leo katika mada zetu hizi, na nikwambie tu katika YouTube account hii utakutana na mada nyingi, mada mbalimbali, mada nzuri za mahusiano, mapenzi, uchumba mpaka ndoa.
Naam.
Kwa hiyo usisite kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine, kwa sababu hutapitwa na mambo mazuri. Lakini kama una jambo, comment hapo chini, nasi tutafanyia kazi ujumbe wako. Hebu mwalimu, karibu tupitishe katika mada yetu hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa mada iliyopita ya sifa za mwenzi sahihi, sifa za mume ama mke sahihi, sifa za mchumba wa kiume au wa kike sahihi. Leo ikiwa tunazungumzia kwa upande wa jinsia ya kike.
Sawa kabisa. Okay, leo tunazungumza pia jambo ambalo ni hatua muhimu sana kwa mwanamke, ya hatua muhimu sana kwa mwanaume ambaye anahitaji ndoa imara yenye amani na ya kudumu, nalo ni kuchagua mke sahihi. Na taarifa ambayo naweza nikamwambia mwanaume ni kwamba mwanamke anakuwa mke kabla hata hajaolewa. Kwa hiyo ni nini? Ni kujua sifa za mke, sifa sahihi za mke. Vijana wanasema wife material.
Wife material, yeah, wife material.
Yes.
Yeah, hebu tuambie huyu wife material ana sifa zipi za muhimu
Ehe. Mhm.
ambazo tunapaswa tuzizingatie? Unajua wewe tayari umeoa, ila mimi bado sijaoa.
Yeah.
Sasa unanipa somo ni nizingatie nini ili niweze kupata mwenza sahihi, mwenzi wangu sahihi, mke, wife material kama ulivyosema.
Aha, sawa sawa. Okay. Sawa kabisa. Okay, jambo la kwanza kabisa ambalo nasema huwa tuna vigezo vya lazima au sifa ambazo ni lazima uzione kwa mwanamke. Usipoziona hizi, I say yes, itakuwa utajikuta unachagua asiye sahihi. Kwa hiyo tunaanza na zile za lazima.
Asiye sahihi.
Zile ambazo sio za lazima utaongeza mwenyewe, lakini hizi za lazima.
Okay.
Anatakiwa kuwa mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Atakuwa kuwa ni mwanamke anayemcha Mungu.
Yeah, sifa ya uchamungu tumeichambua na kuidadavua sana kwa upande wa wanaume. Nina imani kabisa mpenzi msikilizaji na mtazamaji anauelewa fika na swala zima la uchaji Mungu. Lakini pia kwa upande wa mabinti, kijana ni muhimu sana kuzingatia sifa hii ya kumcha Mungu. Ni ipi sifa nyingine muhimu sana kwa kijana kuangalia kwa binti?
Sifa nyingine ya kuangalia ni kuangalia heshima na upole. Mwanamke ambaye anajiandaa kuwa mke sahihi na kuwa mke bora ni mwanamke mwenye sifa ya upole na heshima. Kwa kama mwanamke anajiona hayuko tayari au hana heshima, hayuko tayari kuheshimu, au hana roho ya upole, hana utulivu wa kiroho, anatakiwa kufanya kazi sana kuhakikisha anaipata hiyo sifa ambayo wanaume wengi wanaipenda. Hata kama ni wewe ungetamani sana upate mwanamke mwenye heshima, mpole na mtulivu kiroho.
Yeah, na upole nadhani kuna baadhi tunaweza kusema ni tabia ambayo mtu anazaliwa nayo kwamba huyu amezaliwa tu by nature ni mpole. Kuna baadhi ya watu wananiambiaga Samuel ni mpole hivi wewe hata kama una mtoto unaweza ukampiga kweli?
Pole. Lakini kuna watu ambao ni wakali. Kwa mfano kwa Tanzania, kwa nchi yetu Tanzania kuna baadhi ya makabila unapozungumzia mtu ukiambiwa tu ni Mkuria, lazima ukae kidogo lazima ukae sawa, lazima ukae Mkuria, wana kwamba ni watu ambao ni wakali, tunaweza tukasema hivyo, si ndio?
Mhm. Mhm. Sawa sawa, yes. Mhm. Yeah.
Sasa upole unaozungumzia ni ule wa kuzaliwa nao au kuna upole mwingine ambao anatakiwa awe nao wa ziada?
Aha. Kwa sababu lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ambayo kidogo maneno bado hayajapata uwanda mkubwa sana kuweza kuieleza kila moja kwa namna ambayo unatarajia kumaanisha. Kwa hiyo tukisema mpole hapa, mwingine anadhani labda inaweza kuwa ndo yule mwanamke mkimya. Haina maana hiyo. Maana halisi ya mpole ni, tukienda kwenye Kiingereza tunasema a kind person, mtu mwema. Mtu mwema maana yake mwenye utu wema. Maana kama ni mpole, kinyume chake ni mkali, si ndio? Mkali tunaenda moja kwa moja ni kama mkorofi.
Okay, kwa hiyo kuna tofauti sasa kati ya ukali na ukorofi.
Umeona?
Yaani kuna mtu ambaye ni mkali na kuna mtu ambaye ni mkorofi.
Ehe. Kali, ehe, ni mkorofi.
Kwa hiyo hatakiwi kuwa na ukorofi, ila anatakiwa awe mkali.
Ehe. Ehe. Kuwa mkali inaruhusiwa. Maanake ukiwa mkali, maanake ukivuka mipaka unakuwa mkorofi.
Ukivuka mipaka kwenye ukali unakuwa mkorofi.
Yes, mkorofi.
Ya, na hivi vitu viwili upole, heshima vina uhusiano gani pia kati ya hekima na busara?
Mhm. Aha. Kuwa na hekima na busara pamoja na kuwa mpole na heshima.
Na heshima. Naam.
Aha. Heshima tunaijua. Heshima ni kwamba ni kuwachukulia watu wengine wa thamani. Ndio heshima. Kuwachukulia watu wengine wa thamani. Hii inaendana na upole kwa sababu upole ni utu wema. Ukiwa mpole haimaanishi labda huna nguvu, hauwezi kuongea, bali inaonyesha una utu. Tukija kwenye masuala ya hekima na busara, kweli hii ni kigezo cha mwanamke, kwa sababu hata maandiko yenyewe yanatuambia kwamba kila mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, bali mpumbavu ataibomoa.
Ataibomoa.
Kwa hiyo ni kigezo ambacho anatakiwa kuwa nacho. Kivipi? Hekima ni ule uwezo wa kufanya maamuzi kwa usahihi. Sasa vinaendana na busara, ila sio kitu kimoja. Busara ni kwamba unapofanya on spot, yani kwa kitendo ulichokifanya tunasema umefanya kwa busara, lakini kilichopo ndani yako ni hekima. Kwa hiyo busara ni mtoto wa hekima. Kwa ukiwa na hekima, moja kwa moja maamuzi yako yote ya busara.
Okay. Yatakuwa ya busara. Ya, okay.
Kwa hiki ndo anachotakiwa kuwa mwanamke, ili aweze kujua kwamba ni kitu gani nikikifanya kitajenga ndoa yangu, ni kitu gani nikikifanya kitabomoa. Inamtaka hekima.
Hekima.
Lakini haya mambo kama upole, mambo kama heshima, haya moja kwa moja yanaunganika na ulimi wake, kwa sababu ulimi unaweza ukatuambia moja kwa moja. Tukisema huyu mkorofi bwana, umefikiria nini? Ameongea nini mpaka kwa mkorofi?
Okay.
Huyu ni mpole, umeona nini? Kwa moja kwa moja tunaenda pia hata staha ya mdomo wake inaweza ikaunga heshima, kwa sababu ulimi huu ndio unaweza kuwa na, unaweza ukaamua kwamba wewe una heshima au hauna, maneno yale.
Paka
Kwa anatakiwa kuwa mwanamke wa hizi sifa, hatakiwi kuzipishanisha, anatakiwa kuwa nazo.
zinafuatana.
Zinafuatana.
Ya, vipi katika swala zima la uwajibikaji kwa mwanamke tuzingatie kipi?
Aha. Kwa mwanamke tuzingatie uchapakazi wake.
Naam.
Tukisema uchapakazi wake, manake mwanaume pia anachapa kazi, mwanamke pia anachapa kazi, lakini hawachapi kazi kwenye engo moja. Kila mmoja na kona yake ya kufanya kazi. Mwangalia mwanamke ambaye anatakiwa kuwa ndo mke mwema, anatakiwa kuwa ni mtu wa kufanya kazi, na maeneo yake ya kufanya kazi sana, anaweza kufanya kazi popote, lakini eneo la kuwa mama ndio eneo lake la kufanya kazi. Baba isa eneo lake la kufanya kazi kama baba, yaani mume ana uwezo wa kufanya kazi kama baba. Kuna mke naye eneo lake la kufanya kazi kwanza kama mke na kama mama. Anapokuwa kama mke, ana maeneo ya kuchapa kazi. Wapi? Mazingira ya nyumbani ni mazingira ambayo mara nyingi mwanamke ndo ana uwezo wa kuyamudu. Mwanaume anaweza akayafanya, lakini ni kwa sababu ya upendo, ila mwanamke anaweza kuyafanya haswa kwa sababu ni mazingira yake. Wewe ukijenga nyumba, mwanamke ndo anaweza kuiremba, akaweka mazulia, akaweka picha, akaweka saa.
Naam, naam.
Wewe ungeweza kusema hivi, nimeshajenga nyumba, hamna shida, naweka kitanda na lala. Hapa ataweka katika moja ndoo moja ya maji. Lakini mweke mwanamke uone anavyoitengeneza nyumba. Anahakikisha anafanya kazi pale ndani kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya wewe mume na kwa ajili ya watoto.
Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia swala la kuchapa kazi, hatumaanishi tu kwamba anajua kupika, anajua kufua, anajua kufagia. Kuna ziada ya hapo pia.
Kwanza hivyo ulivyovitaja vyote anatakiwa kuwa anavijua.
Ya, ndio maana nikasema tunapozungumzia kuchapa kazi, wengi wanajua kwamba mwanamke kwanza mchapa kazi, anajua kufua, anajua kupika, kufagia, wengine wanajumia kulima na nini, ndio wanasema akiwa na hivyo mwanamke sio nini, sio mvivu.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Kumbe sasa umetufunua, umetupeleka nje zaidi ya hapo kwamba kumbe kuna majukumu ambayo yeye kama mama anatakiwa ayafanye hayo, anatakiwa ayatambue.
Hayafanya. Sawa.
Katika swala la tabia na maadili mema tunapaswa tuangalie haswa engo zipi?
Kwenye suala la tabia na maadili mema tunazungumza vile vile tu kama ambavyo tulizungumza wakati ule kwa maadili yanaonekana kwa mtoto wa kike au kwa binti, hata kwa mwanamke yoyote. Hizi sifa asijalishi labda ulizaa huko nyuma, wewe ni single mother, haijalishi wewe si umekuaje, umepitia mahusiano 1 2 3, lakini bado hizi sifa kama hauna unaweza ukazitengeneza na zinakufaa na unaweza ukawa mke bora wa baadaye hata kama uliwahi kupendwa wakati mwingine. Kikubwa ni uwe nazo hizi sifa na ziwe sehemu ya maisha yako. Anatakiwa kuwa ni mwanamke ambaye anajulikana kuwa na maadili mazuri na anajulikana kuwa na tabia njema. Na uzuri tulishasema kwamba tabia haidanganyi, tabia inaonekana. Kama mwanamke ni mwizi, ni mwizi, tabia yake itaonekana. Ataificha leo. Wataalamu wa sayansi ya tabia wanasema ni siku 90 tu. Unaweza ukaficha kwa miezi 3 mpaka 6, usiweze kuficha tena. Vile vile kama ni mwongo, kama ni mtu wa fitina, kama ni mtu wa chuki, kama ni mtu wa hana uaminifu, kama hana staha mdomoni, hivi vyote vyote na zaidi ya hayo yanaweza yakatuambia huyu mtu ana tabia mbaya. Lakini kama tabia yake ni nzuri, utaona utu wema sehemu yake, utaona hata staha yake, heshima yake kwa watu wengine, anavyokuheshimu, anavyoheshimu wengine, anavyoheshimu wazazi wake. Ina wigo mpana, lakini hayo ni baadhi ya mambo machache. Na uzuri mpaka leo hakuna ambaye hajui hiki ni kitu kibaya, hakuna ambaye hajui hii tabia ni mbaya. Mwanamke unamkuta na wenzi wawili watatu, yani anashiriki mahusiano na yuko kwenye mahusiano na wanaume wawili watatu wanne watano sita.
Inajulikana
Huyu unasema ana tabia nzuri, katika engo hiyo hana tabia nzuri, ana tabia mbaya. Na mbali na hivyo, kuna wanawake waongo, kuna wanawake wana. Kwa hiyo hizo sifa zote zinamfanya asiwe na sifa nzuri. Lakini sifa nzuri ni kuwa binafsi awe na maadili na tabia njema na ajulikane hivyo.
kwa watu wengine wanaomzunguka.
Yes, yeah.
Katika kupitia hizi sifa kwa wanaume na kwa wanawake, sasa tumeshagusia wanaume, tumeshagusia wanawake, lakini kuna dhana ama kuna kipengele ambacho huwa tunaita kuvumiliana. Sasa unapoangalia sifa hizi muhimu unapochagua mwenzi wa maisha, aidha ni kijana ama ni binti, vitu gani ambavyo hata kama kinaweza kikawa kimemiss kimoja ama viwili, lakini vitu gani sasa katika sifa hizi, hizi zinavumilika, hizi hazivumiliki, au hiyo hoja ya uvumilivu kwenye mahusiano, chumba au ndoa haihusiki katika sifa hizi?
Inahusika kwa sababu uvumilivu ni moja ya jiwe la msingi sana la ndoa.
Naam.
Ndio maana wengi wetu walikuwa wanaamini kwamba bila uvumilivu hamwezi kuishi.
Yeah, sahihi.
Yes. Na ni kweli ni jiwe msingi. Yako mawe mengi, yani iko misingi mingi ya, lakini uvumilivu ni msingi sana.
Yeah.
Lakini pia hata kwenye maandiko yanatuambia uvumilivu ni tunda la Roho. Sasa kwa nini unapoingia katika mahusiano na mwanaume kwa mwanamke, hata yani mnapoingia tu kwenye mahusiano na mnakuwa na mahusiano, uchumba mpaka ndoa, hamwezi kufanana kila kitu na tunatofautiana.
Yeah.
Na tayari mwanamke anapokuja kwenye mahusiano kuna miaka 20 na kitu, 10 na kitu ambayo mwanaume haijui na hajui kama huyu alilelewa katika mazingira gani.
Hata kama alijaribu kufuatilia akajua, lakini in details hawezi kujua kwa kina. Kwa kuna vitu anakutana navyo ndani ambavyo ni tofauti za kimsingi. Na nilisema kuna video yangu moja nilisema kwamba kuna hizi tofauti za kimsingi, kuna tofauti za kimaadili kwa sababu mlilelewa sehemu tofauti, lakini kuna tofauti za kwa sababu yeye ni mwanamke na kuna za kwa sababu yeye ni mwanaume. Yaani kuna vitu unavifanya kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa sababu havifanani na mwanamke, kwa sababu sio vitu vyake. Hivi mnajikuta mnakoraidi, mnajikuta mnagongana, mnaleta mgogoro kwa sababu tu ya tofauti za kijinsia.
Ya, ndio maana nikakuuliza katika sifa hizi ambazo tumezipitia kwa mwanaume, kwa mwanamke, ni sifa zipi ambazo mtu aidha akikosa au akiwa nayo ikapita kiasi au hata asiwe nayo, aidha ni binti au kijana, anaweza akavumilia akaibeba akaingia nayo kwenye mahusiano.
Kwa hizi sifa tulizozitaja kwa pande zote mbili, hakuna sifa ambayo utaiondoa na ikavumilika.
Ndio. Yeah.
Sifa ambayo nataka kukupa kwamba inaweza kuvumilika ni zile sifa ambazo unaziongeza za ziada,
Okay.
ambazo sio za lazima. Kwamba nitoe tu mfano, umesema hivi, mimi nataka, binti amesema mimi nataka mwanaume aliyeishia form 4. Mungu akamjalia akampata aliyeishia form 4. Kataja sifa zingine zote, ila sifa aliyoongeza, nataka asiwe amefika chuo, asiwe hajasoma kabisa, nataka aliyeishia form 4. Kwa Mungu akamjalia kweli, na sifa zingine zote za lazima zipo, ila huyo mtu ameishia form 4. Ukasema ingawaje naweza nikapata wa aina ya sifa ambayo naitaka, ila sasa niliyempata sasa hivi ana sifa zote za lazima, ila ana diploma. No. Sasa unakaa unajiuliza, kumbe unakuja kugundua kwamba kigezo cha elimu sio kigezo cha lazima, ni cha muhimu. Kwa hata kama akikikosa naweza nikakivumilia. Unajiwekea kwenye mindset, hiki nitakivumilia, hakuna shida.
Aha, kumbe sifa zinazoweza kuvumilika ni zile za ziada, ila sio hizi za lazima.
Za ziada, za lazima.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EMMAGRETH, hivi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele katika mada yetu hii. Kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo mambo yanavyozidi kunoga, ndivyo mambo yanavyozidi kuwa matamu. Tumeangaza kwa mapana sifa muhimu kabisa za binti, mama tarajiwa au mke sahihi katika maisha. Na kwa wanawake, kijana atajua vipi kwamba huyu ndiye binti sahihi? Kwa sababu tuliangalia kwa wanawake watajuaje mwanaume huyu ni sahihi. Kwa kijana atawezaje kutambua baada ya kupitia sifa zote hizi? Ana tabia nzuri, mwaminifu, mpole, heshima, ana mipaka na wanaume wengine, ana kiasi, na sifa kadha wa kadha ambazo tumezipitia hapo awali. Anaweza akawa na hitimisho gani kwa kusema huyu sasa nimuweke ndani, atakuwa mama wa watoto wangu, atakuwa mke wangu, atakuwa mwenza wa maisha yangu mpaka pale safari yetu ya maisha itakapokoma?
Sawa kabisa, swali zuri sana, na pengine watu wengi wangependa kujua kwamba amefikia kwenye point sasa anatakiwa kufanya maamuzi ya kusema huyu hapa, jinsi ambavyo kitakachomwamlia kwamba huyu ni sahihi ama sio sahihi. Rudi kwenye mfano ambao fikiria kwamba wewe ni bosi na unaajiri, umemaliza kuajiri na vijana wametuma maombi, sio umemaliza, wametuma maombi tayari, vijana wako watatu wametuma maombi. Kwa hiyo ili uweze kujua yupi ni sahihi nimchukue na yupi sio sahihi. Na pengine unaweza ukakuta wote wana vigezo vimekaribiana, inaweza kuwa sahihi na vimekaribiana.
Sawa,
Kwa ni lazima urejee kwenye orodha ya vigezo vyako kuangalia, je, vimefikiwa kwa 100%? Manake kama umetumia vigezo sahihi na vigezo vyako vya nyongeza vikawa vizuri, havina shida, ukaangalia ukakuta wa kwanza amefikia 80% ya vigezo vyako na vya lazima vimetiki vyote, unamweka pembeni.
vipiki vyote
Unakuja wa pili, unaangalia kwa hata kama atakuwa ametiki na yeye kwa asilimia hizo hizo na kwa asilimia hizo hizo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuangalia ni kwamba aliyefikisha asilimia nyingi zaidi, au kama amefika 100% kabisa, huyo Ni uhakika ukimchukua utakuwa na imani ya kutembea naye muda mrefu. Ukisema ndio kwa huyu, utakuwa na imani ya kutembea naye muda mrefu. Lakini sasa kuna in case kwamba wote wamekaa vizuri, yaani kama ulikuwa unaajiri watu kazini, unataka experience ya miaka 3, wote wana experience ile, elimu ile ile, kila kitu kile kile.
Wote wana miaka 3.
Cha ziada cha kuangalia sasa ni kwamba lazima umshirikishe Mungu ili sasa kwenye maamuzi unayoyafanya yawe maamuzi ambayo yatakupa amani ya moyo, akuongoze kwenye namna sahihi, kwa sababu watu wote ambao wamekuwa kwenye mahusiano mazuri na wake zao, yaani wamefanya machaguo mazuri na wameenda vizuri, na watu ambao hawakuacha kabisa kumshirikisha Mungu kwenye hilo eneo, sababu sisi ndio unaweza ukasema wamefikisha 100%, si ndio? Amekupa garanti na ni kweli amekupa garanti, lakini Mungu anaona ndani zaidi kwamba kuna kipengele kimoja kwa macho yako ya nyama huwezi kukiona. Kwa hiyo hata yule mzuri zaidi wa 100%, Mungu anaamua kumtoa, anakupa yule sahihi wa 80%. Kwa pia eneo la kumshirikisha Mungu halikwepeki.
Ya, ni kipengele muhimu. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kama ndio kwanza unaona video hii, hizi ni sifa ambazo anapaswa kuwa nazo binti ama kijana unapaswa kuzingatia unapotafuta binti au mwenza wa kuoa. Sasa yapo mambo mengi ambayo tumeshajifunza huko nyuma kwamba kama utakosea kipengele hiki nini kitatokea. Rejea nyuma katika video zilizopita, utaweza kupata mambo ambayo yatatokea endapo utakosea katika chaguzi hizi za mwenza wa maisha. Kufikia hapo hatuna la ziada. Labda mwalimu, kama una jambo la kuhitimisha katika sifa za kuchagua mwenzi bora wa maisha, unaweza kukagusia tu kwa ujumla tunapohitimisha kipindi chetu hichi.
Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini nimwambie tu ndugu mtazamaji kwamba katika hali yoyote alionayo anaweza kupata ndoa ambayo ilikuwa ni ndoa ya ndoto zake, anaweza kabisa. Cha msingi ni kwamba hizi sifa zote ahakikishe sifa hizi za lazima zinakuwa sehemu ya kumtathmini mwenzi wake ambaye anatarajia kuwa ndo mwenzi wa maisha. Asipofanya hivi, ninamhakikishia kwamba yale tuliyoyaongea, kuna video moja niliongea ni mambo gani yatakukuta endapo utachagua mwenzi asiye sahihi. Yale yote yatamkuta, ikiwemo kutengana.
Naam.
Kwa kuna umuhimu sana kuchagua mwenzi aliye sahihi kwa kuzingatia vigezo hivi vya lazima nilivyoviweka na vingine vya ziada ambavyo unaweza ukaviweka mwenyewe.
Asante. Usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la EMMAGRETH, lakini pia hivi punde tutakuwa na tovuti yetu, utaweza kupata makala.